Mheshimiwa Kalonzo apatiwe heshima bwana. You know, some of you take his goodness for granted. You take his calmness for granted. You take his diplomacy for granted. You take him being peaceful for granted. Yaani mnamdharau tu kwa sababu yeye ni mpole, yeye habishani na mtu, yeye hapendi kelele, mnasema mnamchukua tu hivi hivi. Wacha niwaambie, maini inakunyonga kwa sababu unafanya nini? Maini inakunyonga kwa sababu inafanya nini? The liver chokes because you despise it. And kuna watu viongozi hapo wanabeba Wakamba ufala. Wakati wa kubeba Wakamba ufala umeisha bwana. Wacheni kutubeba, lakini tumetosheka na nyinyi kutukanyaga. Wakati wa kukanyaga Wakamba umefanya nini? Umeisha. Sasa wacheni tukanyagane basi. Mnakuja mnatuachia maneno, mnatuachia maneno, mnaona sisi ni washenzi. Wakamba sio washenzi, hapa tuko sawa. Hakuna ati wale wanajua kuongea kushinda wale wengine. Ni vile tu wengine kama sisi tuko na heshima na tunajibeba na heshima zetu. Lakini ikikuwa mbaya inakuwa nini? Kama mbaya mbaya. And watch the space. The city of Kenya is coming back to Ukambani. Write it somewhere.
Mumeona kumekuwa na makelele, imekuwa inatoka kule Nyanza na kwingineko. Wanapigia huyu kelele, sijui hakuomboleza vizuri. Wanasema huyu sijui hakufanya nini. Mimi nataka kuwaambia watu wa Ukambani, hiyo inaitwa diversionary tactics. Wanataka tusahau kuna wamama wanne wanalia sababu watoto wao walipigwa risasi pale Kasarani, si ndio? Wanataka tusahau kuna kijana anaitwa Bob Njagi na mwingine anaitwa Nicholas Oyo ambao waliabductiwa karibu mwezi mmoja uliokwisha na hawajaonekana na serikali haijaongea. Wanataka tusahau huyu Kasongo amepanga kuuza kampuni za Kenya 11, moja wako ikiwa Kenya Pipeline. Wanataka tusahau ile siku Raila alikufa, Kasongo alitia sahihi sheria 8 ambazo ni kinyume na sheria. Mimi naomba watu wa Kenya na watu wa Ukambani tuache ile mambo ya maombolezi. Kuomboleza ni personal. Naweza omboleza, naweza kataa. Hiyo ni personal. Lakini ile mambo sio personal. Ni huyu mtu ametia sahihi sheria inaitwa cyber crime. Ati wewe ukiandika hafanyi kazi kwa Facebook anakukujia jioni. Ati wewe ukisema hajaleta maji Ukambani anakuuliza nani alisema, anakukujia jioni. Mimi nauliza majenzi na Wakenya wote tuchukue kura ndio tupeleke Kasongo nyumbani. Na ndio tupeleke Kasongo nyumbani lazima tukue na kura. Si mambo ndio hayo? Lakini tumekubaliana kitu moja, tarehe 27. Sasa nataka tuwape. Na nimesikia hapa mkiambiwa na mheshimiwa mnasema eh. Kwa hivyo nikisema kitu nasema eh, si ndio? Hebu tufanye rehearsal. Mombone. Nataka kusikia sauti. Mombone. Tunaapa ya kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 tunaamuka asubuhi kumchagua Anthony Kisoi, sababu kura kwa Kisoi ni kura kwa Kalonzo. Kama ni kazini yetu mkubwa, lazima mahali amesimama, lazima mahali Riggy G amesimama, tuko hapo, si ndio? Na ndio nataka kuwauliza swali hapa kabla sijaongea ya mheshimiwa Kisoi. Tarehe ile inafika ya mwezi wa 9 mwaka wa 2027, ukaenda kwa ballot upate Kalonzo Musyoka na William Ruto, utachagua nani? Siwasikii vizuri. Ukapata Kalonzo na Ruto, utachagua nani? Ukapata Rigathi na Ruto, utachagua nani? Ukapata Kondoo na Ruto, utachagua nani? Hamujanisikia. Ukapata Kondoo na Ruto, utachagua nani? Wacha nione watu wa kondoo, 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 kondoo. Huyo mtu tunapeleka nyumbani asubuhi na mapema.
Ndiye alitudharau pale Kitui akasema uongo mingi sana, na tena akatukana Wakamba na akatukana Kalonzo. Huwezi Sema ati Wakamba ni watu wa pomwe na petwe. Mimi leo kwa sababu najua hiyo neno wewe hukujua. Uliambiwa na Mheshimiwa Kawaya akakwambia waambie Wakamba pome na petwe na ije atetwenjangendu. Mimi nataka nikwambie maana ya pomwe na petwe. Mnataka nimwambie Ruto? Pomwe na petwe inamaanisha sisi Wakamba tumeamua wewe ni one term. Hiyo ndio maana ya hiyo. Sisi Wakamba tunaogopa Mungu sana. Na sisi si wafisadi. Sisi si wezi. Sisi si kama nyinyi mnaibia Wakenya mali ya Wakenya. Ndio tunasema tukisema sisi ni njangendu, sisi ndio tunafaa kuongoza hii nchi, kwa sababu nchi yetu imemalizwa na ufisadi na corruption. Stephen Kalonzo Musyoka, yeye si mfisadi, yeye ni mtu ya amani, yeye ni mtu si wa corruption. Tunaona serikali yenu ya Kenya Kwanza ni ya corruption. Kwa hivyo jangendu twemini ije tuyoya kana tiyo akamba tuyoya ije. Ya tatu, nataka nikuelezea wewe William Ruto. Sasa umemaliza 3.5 years being president. Saa hii after 3.5 years ndio unakuja Ukambani kuanza kutangaza mambo ya maendeleo. Ulikuwa wapi 3.5 years? Tumekuona sehemu zingine umeenda mara 20, mara 30, lakini wewe unakuja kutuchekelea hapa na kutupatia fake promises. Mimi William Ruto nakwambia uache kudharau Wakamba, na sana sana uache kudharau Kalonzo. Huyu Kalonzo unadharau, siku moja utamsalimia kwa heshima. Wewe unaonea Wakamba. Saa hii yesterday, ukiangalia jana, Mercy Wambua, CEO wa Administration of Justice, Ombudsman, she's a lady from Kamuthanga, amefutwa kazi. She's a CEO. That is the eighth Kamba to be sacked during President Ruto's presidency. Ula wambe wabutiwe eto Mutyambai